Tumeona kwa maana mchezo unakwenda dakika 45 0-0, lakini kipindi cha pili wekundu wa Msimbazi wanapata bao, Ahly wanarejesha. Nataka tuzitazame dakika 45 hizi kwako kiufundi, kwa makocha wa pande zote mbili, lakini pia mbinu zao na mapokeo ya wachezaji wa pande zote mbili. Tuanze kwanza na mnyama Simba, wekundu wa Msimbazi.
Nafikiri Robertinho alikuwa anajua nini anachokihitaji. Licha ya kwamba unajua kwa hali ya kawaida ungesema kwamba ni kwa sababu lazima afunge goli basi atoke nyuma aende kushambulia ghafla, lakini anajua kuchagua vita zake Robertinho. Nafikiri tangu amefika Simba, sio leo tu, anajua mpinzani wake nini ambacho anatakiwa akifanye katika mechi husika. Na nafikiri leo katika dakika 45 za kwanza kulikuwa na combination ya vitu viwili: moja ni mbinu zake, lakini mbili kuna mahala baadhi ya wachezaji walikuwa wanamwangusha katika kutekeleza step inayofuata. Kwa nini nakwambia hivyo? Mpango wake wa kwanza ulikuwa hatuhitaji kuwapa Al Ahly sababu ya kushangilia jukwani. Kwa hiyo tuifanye mechi iwe ngumu zaidi, tuwafanye waendelee kuwa na hofu zaidi, kwa sababu Al Ahly walikuwa wanajua akiruhusu goli tu shughuli kwa inaweza ikawa imeisha. Kwa alikuwa anataka kuwafanya Al Ahly wawe na hofu zaidi, hakutaka ni Ali ashambuliwe sana.
Ndio.
Na ndio maana walikuwa wanaona Simba wako compact sana jinsi wanavyozuia kwa idadi kubwa ya wachezaji. Nafikiri step inayofuata ilikuwa wale viungo wake watatu washambuliaji, pale mpira inapotoka kwa Ngoma, kwa Kanouté, kwa Che Malone, kwa Inonga, kwa Kapombe, kwa Zimbwe, mipira ikitoka pale ikifika kwa wale Chama, Saido na Kibu, alikuwa anatamani wale wawe wafanisi katika pengine kukaa nayo, kwa sababu ukiwa kama beki sio kitu kizuri kila wakati unafanya kazi ya kuzuia.
Ndio.
Kuna muda ukiwapa wachezaji wako ushambuliaji, angalau basi watumie hata dakika moja mbili kukaa na ule mpira, wasiutupe tena ghafla, uwafanye Al Ahly wazidi kuja. Nafikiri kuna sehemu ambayo Chama, Saido na Kibu hawakuwa makini sana kuwasaidia wale viungo wawili wakati Ngoma na Kanouté na mabeki wanne kuwapumzisha, kwa sababu sio kila wakati kuzuia sana. Lakini nafikiri defensively kuna ile ambayo unafanya kwa kadri ya uwezo wako, alafu kuna muda unasema mpinzani wako amecreate nafasi nzuri. Kwa kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinatokea. Nafikiri kama pasi ya El Shahat kwenda kwa Percy Tau, nafikiri ilikuwa second half kama sikosei. Nafikiri kulikuwa na pasi ambazo zilikuwa zinapigwa kwa Afsha, jinsi alivyokuwa anapiga pasi. Kwa kulikuwa kuna moment zinatokea ukiwa labda kama wewe mchezaji wa Simba unasema fair play, hapa tumefanya kila tunachotakiwa kufanya, lakini mpinzani wetu aliweza kuiona hii nafasi pengine ya kupiga pasi ama ya kupiga shuti.
Ndio.
Kwa nafikiri kipindi cha kwanza Robertinho hakutaka kuchafua lile gazeti lake.
Ndio.
Alitaka kufanya wawe wagumu kufungika, aendelee kubuy time, alafu achague moment yake ya kwenda kushambulia kupata goli. Ndicho ambacho alikuwa anakihitaji. Ila kwa kocha wa Al Ahly nafikiri alikuwa anahitaji, hakutaka hiki kilichotokea.
Ndio.
Hiki kilichotokea ndo alikuwa anataka kukiepuka hiki baada ya lile goli kufungwa la Simba. Kile ndo alikuwa akihitaji, na ndio maana kuanzia filimbi ya kwanza tu ukaona Al Ahly jinsi gani wanavyotawala mpira, wanataka kwenda mbele kufunga goli, wanataka kutengeneza chance ya kufunga goli, kwa sababu walikuwa wanaamini wanahitaji bima ya nyongeza, mtaji mwingine.
Ndio.
Walikuwa wanaamini kama wakifunga goli manake Simba ili afuzu lazima afunge mara mbili.
Ndio.
Kwa manake wana chumba cha kupumzika, ikitokea hata Simba watasawazisha. Kwa niliona hizo plani zote za wawili. Marcel alikuwa anataka afunge mapema, wakati Robertinho alikuwa anataka aendelee kununua muda kwamba tuwe compact, tuwe vizuri. Mimi ninachompendea Robertinho, anajua kuchagua vita zake. Kwa hali ya kawaida unajua mashabiki walikuwa wanatamani ukitua pale Cairo twende Unyoya, twende tukawashambulie.
Ndio.
Uta open space kwa kina El Shahat, katika Pesu, katika Karaba sijui. Unashangaa wakati umeenda umepigwa saka punch bao, alafu unakuwa na mlima mrefu.
Wengi hatukutarajia John Bocco kuanza kipindi cha kwanza. Unadhani kwa nini coach Robertinho ameamua kuanza na John Bocco?
Nafikiri pengine kwa sababu alikuwa anajua plani ya leo tutameza mashambulizi, and then kuna muda itatakiwa tupige long balls.
Yeah.
Kwa labda amekiangalia kile kimo cha John Bocco, pengine long balls aende hewani, aiflick mipira ipite kwa Chama, Saido, Kibu, au kama ikitokea wamepata counter attack kupiga cross, pengine nafikiri ndo Ilikuwa dhamira kubwa sana.
Ile kupambana na mabeki nini? Yeah.
Muda mwingine makocha wana plan hivyo alafu I work out.
Yeah.
Nafikiri saa hizi watu watasema kwa nini alianza vile, lakini pengine ingepigwa mpira ambao Boko angeufliki afu mtu angefunga goli angesema Robertinho kweli master. Kwa sometimes ukiwa kama kocha una plan vitu afu havi work out. Yaani ni ngumu sana, yaani kocha hawezi kuwa mtabiri kwamba chochote anachokifanya hiki kitakuwa au hiki hakitokuwa.
Ndio. Na msikilizaji, bado tupo na wewe na tunautazama mchezo wa mnyama Simba, wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Mina cross ndani kule katika nafasi Saido, wamefungwa tena bwana, wamefungwa tena bwana. Ni Shomari Kapombe alimimina cross nzuri, akakutana nayo Sadio Kanouté akaruka juu, Kanute wa kwanza, lakini akaenda kuimaliza biashara. Sadio Kanouté yeye ndo kwanza aliruka juu, lakini akaukosa Chama Clatous akakutana nao, ukamgonga tena Sadio Kanouté. Mali ilitoka Zambia ikaenda Mali ikajaa katika nyavu za Cairo hapa nchini Misri. Mambo ni
Na mnyama Simba, George, tuangalie mazingira ya goli lenyewe hili. Hapa unasifu wingi wa wachezaji wa Simba kwenye eneo la boksi la Ahly, ama mabeki wa Ahly walikosa umakini?
Nafikiri badala ya kusema mabeki wa Al Ahly walikosa umakini, nafikiri Simba ile ilikuwa katika mchezo mzima moja ya sequence nzuri ya passing na movement ile ilikuwa bora.
Yeah.
Kwa sababu baada ya Saido Ntibazonkiza kuwini ule mpira na kusquare tena, baadaye ukaenda kwa Kapombe.
Ndio.
Nafikiri jinsi Kapombe alivyo time run yake na jinsi Kibu alivyo release mpira vizuri, and then wakacommit wachezaji wengi kwenye penalty box.
Ndio.
Nafikiri alikuwa Baleke, alikuwa Kanouté, alikuwa pia Chama.
Ndio.
Wachezaji watatu ndani ya penalty box ni wengi sana.
Tunarudi na Simba katika michuano ya AFL Ligi ambapo mnyama Simba ametolewa, na tulikuwa tunakitazama kipindi cha kwanza, lakini na goli Simba ambalo wamelifunga kwa pamoja tumechagiza. Hebu tukiangalia kipindi cha pili, nini kimebadilika? Kuna wakati Simba walionekana kama kuwameza hivi Ahly. Inaweza ukasema kwamba si kuwameza kwa maana ya kumiliki mchezo, lakini alikuwa wanaondoa zile hatari zote za Simba. Alikuwa kuna mtu natazama naye akawa ananiuliza kwamba Simba wanajiposition kwenye nafasi ili kuziba mianya ya Ahly, ama ni Ahly wenyewe tu wako wameamua kufata tempo ya Simba?
No, nafikiri kuna nyakati mbili hapo.
Ndio, ndio.
Kuna muda unatamani kwa mfano ukianalyze match kama hii unaonesha watu na video clips.
Yeah.
Unaonesha nini ambacho kilikuwa kinatokea. Nafikiri kwa mfano Marcel Koller, kocha wa Al Ahly, anaweza kawa sasa hivi anakaa anawaonesha video wachezaji wake kwamba tulikuwa na actions nzuri alafu tulikuwa decision making zinatuangusha.
Ndio.
Naweza nikakutolea mfano. Kwa mfano wakati mechi iko 1-1, mwishoni hapa baada ya Willy Onana kupoteza mpira,
Yeah.
Dieng ali intercept ile, afu ikatokea counter attack. Ile counter attack ilikuwa na takriban watatu dhidi ya wanne kaskosei, ama watatu dhidi ya wawili. Dieng tayari ameshapasua ndani kabisa, pap yupo kulia kwake, Percy Tau yuko free na space ya kutosha. Kwa sehemu kama ile Marcel Koller afundishi tena pale, ni issue ya mchezaji, decision making, slide ule mpira kwa Percy Tau, mwache yeye ndo akose, lakini akalazimisha kwenda upande wa kushoto ambao ikawa rahisi kwa Simba kudefend.
Yeah.
Kwa cross kwa mfano aliyoipiga El Shaati kwenda kwa Percy Tau ambaye alifanya movement nzuri sana nyuma ya Zimbwe akaingia kwenye penalty box, akataka kulazimisha kutumia mguu wa kulia, angalia jinsi alivyomalizia ule mpira ukaenda nje.
Yeah.
Kwa kuna situation Marcel Koller anaweza akakaa akasema, unajua nini, hawa Simba wanazuia vizuri, lakini tunapata chances ambazo watakiwa tuwaadhibu.
Yeah.
Kuna muda Inonga alikuwa ameingia ndani na mpira, sija kataka kufanya nini akaupoteza, and then wakaanza kugongana wenyewe wachezaji wa Al Ahly jinsi walivyokuwa wanaenda. Nafikiri ni Afsha yule Akataka kuuweka kwa kisigino ili aupitie El Shahat, kaweka kwa kisigino vibaya, chance ya kwenda kufunga goli ikawa inapotea.
Yeah.
Kwa nafikiri kuna actions zilikuwa zinatokea na Simba wakawa wanasema uff, afadhali, uff, afadhali.
Yeah.
And then ikatokea moment ambayo sasa Simba nao anasema sasa ni 1-1. Ule muda wakati iko 1-1, mabeki watatu wamebaki nyuma, Inonga, Shemalon pamoja na Kennedy, wing backs zote zimesogea juu, Kapombe pamoja na Zimbwe. And then unamuona Kanute amemwacha Inonga, kamwacha Ngoma, Kanute kasogea mpaka kwenye penalty box. Ngoma yuko peke yake pale kwenye midfield ili kurecycle, kudumisha mashambulizi. Ule ni muda ambao Al Ahly wakawasema sasa na sisi ni muda wetu wa kuzuia, kwa sababu Simba nao wameamua kushambulia.
Yeah.
Ule ni muda ambao Simba walikuwa wanahitaji goli la pili, na ulikuwa unaona wasiwasi hata kwa wachezaji wa Al Ahly, wanajua hapa sasa hivi kuna mahala tu decision making Simba ilikuwa inawasumbua. Willy Onana sehemu ya kupiga pasi anataka kudansi na mpira, sehemu labda kutaka kupiga shuti unamuona anazubana na mpira. Kwa kulikuwa na details ndogo ndogo sana ambazo pengine Simba hazikuwarahisishia kufika ndani ya penalty box.
Yeah.
Kiukweli Baleke muda wote ni kama alikuwa anawafikirisha, yani Rami pamoja na mwenzake Abdomen, yani alikuwa okay, huyu mtu kumbe kwa sababu ni fighter, ana speed mzuri pia hewani. Kwa ilikuwa inatakiwa Simba kupeleka mpira zaidi kwenye penalty box kama walivyofanya kwenye goli. Kwa walichagua kipindi kama cha dakika 10 hivi fulani hivi, Simba walikuwa unaona jinsi wanavyolitafuta goli. Kwa bahati mbaya kwao walikuwa wanafanya hivyo wakati muda tayari umeshaenda. Kama wangekuwa wanafanya hivyo pengine ule muda ambao of course saikolojia ndio ilivyo. Ukifunga goli mara nyingi unaenda kulilinda. Ndio ilivyo. Ndio maana hata Al Ahly walivyofunga goli nao walirudi nyuma kwa muda fulani hivi kabla ya kuamka tena. Kwa hiyo naelewa kwa nini Simba waliamua kulilinda, lakini kama unafunga goli afu unasema unazidi kumpush tena yule uliyomfunga, ndo anazidi kuchanganyikiwa, anaona huyu mbona ndo anataka kuniua kabisa na la pili ama la tatu. Kwa ni details na big games huwa zinaamuliwa na details ndogo ndogo sana. Kwa leo Simba kuna sehemu tu zile details ndogo sana ndizo ambazo ziliwaangusha. Ni sawa pia na Al Ahly, ingetokea wamepigwa goli la pili, Marcel Koller angekuwa anawaambia wachezaji wake, mimi sina kingine cha kufanya, niliwasaidia, tulitoka nyuma, Atia na Dieng walicontrol kwenye midfield, Malul, Afsha pamoja na El Shahat upande wa kushoto huu, jinsi gani walivyokuwa wanabadilishana nafasi, jinsi wanavyoenda.
Yeah.
Akaambia niliwasaidia kila kitu, issue ilibaki nyie decision making. Kuna mpira ulipigwa ndani ukadondoka kwa Percy Tau na mguu wake wa kulia akapiga mvinje juu juu, mpira umeno. Kwa hiyo Marcel Koller atakuwa anakaa anaambia hivi tunavyocheza, tukiendelea kufanya makosa pengine dhidi ya Mamelodi, ikitokea Mamelodi kamtoa Petro Luanda, tutakuwa na shughuli nyingine tena pevu.
Yeah. Okay, sawa. Nataka
Marwan Atia, Majid Afsha amepitisha tena mpira kwa Ali Maâloul. Ali Maâloul anajaza ndani katika nafasi, anaandika kamba Ahli. Ni ule ule ni umeme Mahmoud Kahraba.
Nataka tuangalie mazingira ya bao la Ahli la kusawazisha hapa. Tumsifu Ali Maâloul kwa namna alivyoipiga ile V-pass na kumfikia mfungaji, na tuangalie pia shape ya namna ya mabeki wa Simba ama eneo la ulinzi la Simba, namna ambavyo wamejilinda. Nataka tuangalie hapa nani wa kumpa pongezi katika hili.
Kwanza Maâloul hajahusika kwa magoli mengi hivyo katika karia yake kwa bahati mbaya.
Yeah.
Ni fullback ambaye anazalisha sana magoli, iwe kufunga ama kutengeneza goli. Yaani maisha yake ya soka yani ndio iko. Ukiangalia takwimu zake kama ukiangalia takwimu zake afu ukimwambia mtu huyu ni mchezaji wa eneo gani, atakwambia la kiungo ama winga.
Yeah.
Yaani hawezi kukwambia defender. Jinsi gani ana technique nzuri, utulivu katika kuchagua pasi zake ni mzuri sana. Lakini nafikiri niliongea hii jana na juzi na Ijumaa, nafikiri kuna namna mafullback wa Simba wanahitaji sana msaada. Hawezi wakawa wanazuia hivi peke yao. Zimbwe amejitahidi sana, amefanya kazi nzuri sana dhidi ya Percy Tau. Mechi zote mbili amefanya kazi nzuri sana.
Kabisa, amemficha.
Lakini imagine labda ule upande wa Percy Tau yule Hani angekuwa attacking fullback kama Maâloul. Maanake Zimbwe angekuwa analazimika kukaba watu wawili. Ndicho kilichotokea kwa Kapombe. Kuna muda unamwona Kapombe amekabiliana na El Shahat, alafu Maâloul anapita pembeni yake. Nani anaye track back?
Hakuna beki anaweza kaba wawili, yani yeye yuko peke yake akabe watu wawili katika sequence moja, lazima atahitaji msaada. Wakati huo huo, wakati Kapombe anamwangalia Shahati, Malulu anapita, alafu upande wake wa ndani kuna Afsha ambaye yuko free pia. Kwani nani anayenisaidia hapa? Nahitaji msaada. Kwa hata ukiangalia goli lilivyofungwa, Kapombe alikuwa katika position sahihi kabisa, kwa sababu yeye alikuwa kwa El Shahat, same sahihi na mtu wake.
Yeah.
Malulu alikuwa anapita, Kibu alikuwa anatakiwa mtrack back. Na Kibu kati ya wachezaji bora sana katika kufanya kazi ya ulinzi. Nafikiri inatokea kwenye football, by the way, Pomkai. Kwenye football inatokea yule mchezaji unasinzia kidogo tu pa.
Ndio.
The moment una switch off, ukija kukumbuka hivi kumbe ni too late. Kwa nafikiri ni sehemu ambayo Kibu kidogo ali switch off kwa sababu Kapombe alikuwa position nzuri, Inonga alikuwa position nzuri, Inonga alikuwa ndani pale kidogo, Kapombe alikuwa kwa nani, El Shahat alikuwa anapiga pass. Sasa Afsha alikuwa free, ila Malulu wakati anafanya overlapping line, nilikuwa nategemea kungekuwa na mchezaji ambaye anamtrack back asimwache free kwenda kupiga ile cross.
Yeah.
Na mara nyingi sana alikuwa anapiga cross either akiwa amesogea juu au akiwa deeper na anazitungua hivi kwa juu. Kwa nafikiri ile moment peke yake, lakini mimi ninachosifia zaidi ni movement ya Karaba. Kuna siku nilikuwa namsikiliza Thierry Henry, aliwahi kusema sometimes the best movement is not to move. Yaani kuna muda mwingine movement nzuri usiende kokote, simama ulipo. Kwa sababu pale alipokuwepo Malulu, kwa hali ya kawaida Inonga, Malone, Kennedy wote wanajua mpira unapigwa hapa ndani. Kwa hiyo inabidi warudi wakabie kwenye goli lao. Wewe ukibaki ile sehemu ya kupigia penalty unaweza ukajikuta uko free.
Yeah.
Yaani unaweza ukajikuta uko free na unashangaa. Ndicho kilichotokea kwa Karaba. Kama angeamua naye kwenda vile vile, maana ule mpira ulikuwa unapita. Kwa hiyo alikuwa anajua.
Na ndio maana nataka nikuulize kwamba mbona kwa free sana yani.
Yes. Ya, nafikiri ile Mkai, cutbacks kwenye mpira wa miguu ni silaha moja kali mno na ni ngumu kukabiliana nayo.
Kwa free sana yani. Ndio. Ndio.
Ni kali kwa anayeshambulia, kwa mpinzani ni ngumu mno kukabiliana nayo. Ukiipatia vizuri cutbacks, huku kwetu tunapendaga sana kuiita V, piga V, hizo ni ngumu sana kukabiliana nazo, kwa sababu kwa hali ya kawaida beki, mpira ukishaenda pembeni, beki ni lazima akabe pale kwenye kisanduku kile sita kile, anarudi kujijaza pale. Kwa hiyo ukiileta tu huku unajikuta kuna mtu wako yuko free sana, ni yeye tu kufanya finishing. Kwa hiyo nafikiri Al Ahly amefunga goli zuri sana. Mpaka kufika kwa Karaba pale, sina shida na Malone, Kennedy wala Inonga, kwa sababu hakuna kitu kingine ambacho angeweza kufanya. Che Malone alijitahidi kublock ule mpira, lakini ka block kidogo ukajaa wavuni. Kwangu mimi ni mtu ambaye alitakiwa mtrack back Malulu, lakini overall Pomkai, katika mpira wa miguu ni ngumu sana dakika ya kwanza mpaka ya 90 upatie defensive work yako 100%.
Ndio.
Haiwezekani. Ndio maana umeona hata Al Ahly goli walioruhusu, kwa sababu Chama akataenda kupiga mpira ni nyuma ya Hani. Hani alikuwa wapi? Kwa hiyo ambaye alianguka kule akidai kama amechezewa faulo na Saido. Okay, Hani ameshaanguka. Nani anayetakiwa kukava? Ilitakiwa pengine Percy Tau arudi sana kumsaidia fullback wake. Naye ni kama vile alikuwa anatembea. Kwa hiyo makosa hayo kwenye football yapo, na especially katika level kama hii, kosa kama hilo linaonekana ni kubwa mno, kwa sababu mwisho wa siku unakuta mpira uko wavuni.